Semboja Haji kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya uchumi. Kubwa hapa tunalozungumzia ni miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar na mabadiliko ya kiuchumi. Karibu katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Okay, asante sana, nashukuru.
Labda tupe picha ya jumla ya miaka hii 53 ya mapinduzi ya Zanzibar na hali ya kiuchumi kwa Zanzibar.
Ningesema kwamba katika kipindi hiki cha miaka 53 baada tu ya mapinduzi ni kuwa uchumi wa kisiwani uliweza kuwa kushikwa na kuwa chini ya himaya, na maendeleo haya yote katika kipindi hiki yalikuwepo chini ya wananchi wenyewe wazalendo ambao ndio walishiriki katika kuleta haya mapinduzi. Na maana ya mapinduzi ni kwamba licha tu kuwa na uwezo katika kushiriki katika masuala ya kawaida ya kijamii na kisiasa, bali pia wawe na hiyo hiyo siasa yao iwape nguvu katika kumiliki, kuendesha shughuli za kiuchumi. Kwa hivi tunazungumzia kwamba ukenda Zanzibar kwa leo, sehemu kubwa na wenye uwezo ambao wanamiliki na kuendesha shughuli kubwa za kiuchumi ni Wazanzibari wenyewe.
Miaka 53 ni mingi, ni umri wa mtu mzima huu. Hali ya kiuchumi katika visiwa vya Zanzibar kwa ujumla inaendana na ukubwa wa Zanzibar kwa maana ya miaka hii 53.
Zanzibar ni kisiwa kidogo ambacho kiko katika Afrika. Ni kisiwa ambacho kihistoria kinachojulikana na masuala mengi, kwa mfano masuala ya karafuu na historia yetu kubwa ambayo ya mapinduzi yenyewe na muungano. Kwa hiyo kwa upande mmoja uchumi wa Zanzibar haujitegemei sana wenyewe, kwa sababu ni kisiwa, unategemea sana uhusiano kati ya wao Wazanzibari na uchumi wao na dunia nyingine, ambapo sehemu kubwa tunazungumzia majirani wa kwanza ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio washiriki wakubwa katika wao. Tunazungumzia Afrika Mashariki, tunazungumzia Afrika, lakini tunazungumzia pia uhusiano wa kihistoria na bara la Asia na bara la Uarabuni ambalo katika mapinduzi yaliyokuwa yamefanyika miaka ile, tukumbuke kabisa historia jamii ambazo zinazoishi katika Zanzibar. Tunasema sasa hivi takribani wananchi wazalendo karibuni milioni 1, haijafika kikamilifu kabisa milioni 1. Na kwa kipindi chote hiki, kutokana na historia ya mabadiliko ya kisiasa, kuna baadhi ya Zanzibari waliweza kuishi na kuendelea kwa Zanzibar, lakini kuna baadhi ya Wazanzibari waliweza kutoka nje ya Zanzibar, wengine kuja Tanzania bara, wengine kwenda sehemu mbalimbali. Na kwa ujumla wao tunasema kwamba tunawashirikisha kwa pamoja kama ni Wazanzibari na wananchi ambao wana historia na wana uzalendo ambao wangependa sana kuendeleza maisha ya kijamii pale. Sasa hawa tunasema kwamba ukitizama kale ka nchi ni kadogo. Kwa hiyo kwa sababu ni kisiwa kidogo, wanaweza kujitegemea kusema kwa kilimo kidogo cha kutosheleza vyakula vya kawaida kama mboga, matunda, nafaka, mpunga
na viungo kama hivyo,
lakini sehemu kubwa unasema kwamba imepakana na bahari. Kwa hiyo kuna vitu viwili pale. Kwanza moja, kwa sababu ya position ya Zanzibar nzuri kwa kiutalii, na kisiwa kile kina mchanga, kina hali nzuri ambayo inajulikana kwamba ni kisiwa cha amani, ni kisiwa ambacho chenye hali ambayo ina historia ya kuwavutia aina mbalimbali za utalii.
Tuzungumzie hapo katika Zanzibar, hata katika ulimwengu wa kimataifa ni miongoni mwa visiwa ambavyo vinajulikana na mpaka nyimbo zikaimbwa. Kuna wimbo ambao unasema Beautiful Island Zanzibar, kwa maana ya kusifia kisiwa hicho cha Zanzibar. Kama unajulikana hivyo kimataifa hata katika sekta ya utalii, jitihada ambazo zinafanywa kule Zanzibar na serikali labda kwa ujumla zinaboresha kiasi cha kutosha mazingira sasa yale ya Zanzibar ili yaweze kuwavutia watalii wengi zaidi waje Zanzibar kama inavyojulikana kwa uzuri wake tu wa asili.
Ningesema jitihada zipo, kwa maana kwamba serikali ya Zanzibar wanayo sera nzuri ambayo ya kuvutia na kuweka misingi ya maendeleo ya utalii katika kisiwa kile. Sheria zipo na taratibu zipo, na katika mifumo hii tunazungumzia, wana wizara na taasisi ambazo zinazohusika katika kupromote na kuadvertise serikali, I mean utalii wa Zanzibar. Na ukweli kama nikilinganisha Zanzibar na kwetu, wenzetu wamejitahidi zaidi vizuri,
Kwamba kisiwa cha Zanzibar na vivutio vyake vya utalii vinatangazwa zaidi kimataifa.
vitu vizuri zaidi, ingawaje sio bora ninavyotegemea kama Kenya, lakini ni much better kuliko bara huko ambapo tuna vitu vingi, lakini effort zetu ni ndogo sana. Sasa kwa Zanzibar, jambo lingine ujue, kutokana na sera wamevutia uwezekano wa kuwa na wawekezaji mbalimbali, ambapo sehemu kubwa ni uwekezaji wa hizi infrastructure, mahoteli, uwekezaji wa miundombinu, barabara, uwekezaji wa bandari, uwekezaji kwenye airport, na vyote hivi ni muhimu sana. Kwa mfano katika airport sasa hivi inapanuliwa, inakuwa ya kimataifa zaidi, ambayo tayari itaanza kufanya kazi kwenye ndege ambazo zitatoka kwenye direct flights kutoka sehemu mbalimbali za duniani na kuingia moja kwa moja Zanzibar. Alafu na mahoteli ambayo yako katika viwango mbalimbali, tunasema ni wale kwenye wale watalii wa hali ya juu wenye uwezo wao, wana historia ya kupapenda Zanzibar na wanapenda kuja kufurahia kwa sababu ya ukimya, usalama uliokuwepo. Wakati mwingine wanaitwa vishoka, watalii wa kawaida, wanafunzi ambao wanakuja pale kutalii na kujifunza historia ya Zanzibar, na wenyewe katika maisha yao wanaona kwamba wanapenda kujiona na kujisikia kwamba wamefika sehemu ambayo duniani ni sehemu muhimu zaidi. Kwa hiyo idadi ya na aina ya utalii Zanzibar unakuwa. Tatizo lililokuwepo sasa hivi ni kwamba licha ya kuwa na miundombinu na hali zote hizo zilizokuwepo, lakini na wenyewe sana wangetegemea sana kuwa na combined effort kati ya utalii wa Zanzibar na utalii wa bara, ambapo kama sisi bara tungefanya vizuri sana, Zanzibar wangefanya vizuri mara nne.
Kwani juhudi zilizopo sasa hivi za kuunganisha nguvu ya pamoja baina ya bara pamoja na visiwa vya Zanzibar katika kukuza utalii, unataka kusema hazitoshi?
Mimi ningesema hazitoshi kwa sababu unaweza kusema kuwa kuna jitihada, kuna taasisi, kuna sheria zilizokuwepo, lakini bado hazijakaa kama vile tunavyotarajia kuwepo, kwamba Tanzania kwa asilimia kubwa ya duniani ndio tuna vitu ambavyo unasema kwamba vingeweza kuwavutia zaidi watalii kuliko nchi yote duniani, haswa katika upande wa wanyama pori na hifadhi zetu. Sasa
Unadhani sasa nini kifanyike? Kwa sababu hata ukiangalia Tanzania kwa ujumla, kwa maana ya bara pamoja na Zanzibar, katika kutangaza fursa za utalii kitaifa na kimataifa, bado unaweza kuona watu, si watu wengi, hata wa ndani tu ambao wanafahamu kuhusu vivutio vya utalii ambavyo viko Tanzania pamoja na kule Zanzibar. Na pia kimataifa si watu wengi, japo wanakuja watalii, lakini wanaofahamu tu vivutio gani vipo pale. Unashauri nini kifanyike ili kuongeza juhudi zaidi za kutangaza vivutio vilivyopo Zanzibar pamoja na huku bara vya utalii kitaifa pamoja na kimataifa?
Mimi nisingependa nizungumzie sana kwenye swala la utalii haswa wa bara, sababu la maana zaidi nataka ni kujilinganisha na jirani zetu ambao hawana chochote, na sasa hivi Kenya wana matatizo zaidi ya kiusalama, bado wao wako mbali mbele sana. Kwa nini? Ni kwa sababu wao utalii ni biashara, ni shughuli ya kiuchumi, ni jambo ambalo linapewa kipaumbele ambalo kwamba huwezi ukalifanyia masihara.
Na ndio maana wanaitumia fursa vizuri ya kutangaza Mlima Kilimanjaro.
Yes. Na ni wa kwao huko karibu na wanauona vizuri, hawana tatizo. Nichozungumzia sasa, turudi kwenye Zanzibar. Kwenye utalii Zanzibar wanaweza wakajijenga vizuri, na kwenye utalii kwa sehemu ya Zanzibar, kinachokorofisha sasa hivi nafikiri ni huu mvutano ambapo uliopo katika siasa hizi tunazosema za vyama vya demokrasia, vyama vingi katika demokrasia, ambapo tuna send signals mbalimbali nyingi na kuonyesha kwamba labda bado hatujakaa vizuri sisi wenyewe katika kujitambua. Lakini
Kwani siasa ina uhusiano wowote na athari zinazoweza kujitokeza kiuchumi?
ya zipo kubwa. Pale unapokosa msaada wa kiserikali kwenye jumuiya zingine kama za Kimarekani, za Waingereza, Wajerumani, wanapokuwa wanakosa imani kuwa na wewe kwamba wewe hujakaa vizuri, basi na wenyewe wanaweza kusema watatia hitilafu kuhusiana na mfumo wako wa kisiasa na unaondesha uchumi na unaondesha usalama. Kwa hiyo wakaanza kupaindicate kwamba hapa potentially panaweza pakawa na matatizo pia kiusalama, na hayo yanajulikana, lakini ninazungumzia kwamba ni hatihati ya kusema kwamba hizo ni factors ambazo tunabidi tuziangalie na ziko ndani ya uwezo wetu na ndani ya uwezo wa serikali ya Zanzibar katika kuweza kuzitatua na kulifanya serikali na uchumi wa Zanzibar kutegemea zaidi huduma za kiutalii ambazo mimi nafikiri kwamba zina umuhimu haswa kwenye hali ya sasa hivi ya dunia, kwa sababu katika hali ya sasa hivi ya dunia idadi ya na wananchi wa Zanzibar sehemu kubwa karibuni asilimia 40 wako katika tunavyosema mijini urban 40, na sehemu kubwa 60 wanakaa kwenye viji katika mashamba, lakini aina ya mashamba na ni madogo madogo, na aina ya watu wanavyokaa watakaa vijijini, lakini sio lazima wakae kwenye shughuli za shamba. Kwa hiyo inabidi wakae vijijini, lakini watafutie shughuli ambazo zitawasaidia kwenye shughuli hizi ambazo tunasema kwamba tunazitarget kuwa ndizo zinazoweza strategically kuwa ni kiongozi wa kuleta mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo ya Zanzibar.
Tutakuja kuendelea kutoka hapa. Tukija tutazungumza kuhusu fursa za kilimo ambazo ziko visiwani Zanzibar kule. Zipo fursa za kutosha ama kilimo kiko katika hali ya kuridhisha katika kukuza uchumi wa visiwa vya Zanzibar? Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Jambo Tanzania na ulikuwa ukifuatilia mahojiano baina yangu pamoja na Profesa Semboja Haji kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya uchumi. Mada kuu hapa ni miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar na mabadiliko ya kiuchumi yanaendana na umri wa taifa hilo wa miaka 53. Tutaendelea na mazungumzo haya, bila shaka Alfa pia atakuwa na maswali mawili matatu kwa Profesa Semboja yanayohusu mabadiliko ya kiuchumi kule Zanzibar. Karibu kwa habari za michezo, burudani. Najua kubwa ni Simba kwenda fainali ya Kombe la Mapinduzi pamoja na Azam. Karibu.
Asante sana.